Discipline. Munyumba kama hamuna discipline hamwezi kuwa na stability. Nakwambia mtaachana. Na ndio maana uko nakutana watu wanatoka mnyumba anaenda. Kwa sababu gani? Hakuna discipline. Kila mtu anafanya vyake venye anaona. Kwa sababu kila mtu wote iko na responsibility. Ukiona mnaanza kuingilia stability yake, mtapoteza stability. Sijui kama naeleweka. Niko nazungumza na watu hapa. Sema amen. Na ndio maana nakutana watu wengi, manyumba mingi, ukisikia wanaachana, wanaenda, hamuna nini? Hamuna stability, hamuna discipline. Kama nyumba iko na discipline, itakuwa na stability. Na ikikuwa na stability, hata shetani anaweza kuinuka. Hawezi kuwashtua. Kwa sababu gani? Ya kwanza, muna discipline. Ya pili, muna stability. Ninakuambia shetani atakuja kuwasukuma, hatawaweza. Kwa sababu gani? Muna stability. Na ndio maana Petro alikosa stability kwa sababu ya kutokuwa na discipline. Yesu akamwambia Petro, hata kama unasema hivyo utanikana. Sema amena. Na kweli Petro alikuwa anaitwa Simoni, akamkana. Kwa sababu gani? Alikosa vitu viwili. Alikosa discipline na akakosa stability. Baada ya kukosa ile akakimbia. Na ndio maana Petro hakukuwa na msimamo. Mnajua kama Petro hakukuwa na Simoni hakukuwa na msimamo. Wakati alipata msimamo wakati gani? Sikia nikwambie. Alipata msimamo wakati gani? Wakati wa Yesu. Yesu anamuuliza Petro. Petro anauliza wanafunzi wake, wengine wananiita hivi, nyinyi mnaniita nani? Petro akasema, wewe ni Masia. Yesu akashangaa. Kwa sababu alipata nini? Mwambie mwenzako alipata nini? Vision, ufunuo, akakuwa na focus. Yesu akasema sasa hivi unapata hiyo focus, unakuwa na vision, ninakubadilishia jina, hautaitwa tena nani? Simoni. Kwa sababu Simoni ni mtu mwenye hana nini? Hana msimamo. Lakini tangu leo hautaitwa tena Simoni, utaitwa Petro. Na mimi nataka nikutangazie, hautaitwa tena Simoni katika mwaka huu. Haujanisikia, acha niende huko. Hautaitwa tena nani? Ninakuambia hivi, si hamtaitwa tena wa nani? Wa Simoni, lakini mwaka huu mtaitwa wa nani? Wa Petro. Simama na upige makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana. Sema amena. Kwa sababu hii ni mwaka wa restoration. Haujanisikia mimi, haujanisikia mzuri. Hii ni mwaka wa gani? Wa rejesho. Acha kupoteza muda. Mungu iko nakuuliza we yayo. Rudia kwenye ulikuwa. Kama Mungu alimuuliza Yesu uko wapi, kwa sababu aliona anapotea. Aliona Adamu anapotea. Adamu anaenda kwa vitu vyenyewe havina maana. Unafanya mavitu vyenyewe havina maana. Kuna watu wengi wako wanasoma na masomo yenyewe, anajua kama hii masomo haitanisaidia kitu. Ameona watu wanafanya vile, wanafunzi wengi. Niko nasema na wanafunzi yangu. Soma masomo yenye itakusaidia mu future. Juu mwingine utapoteza nini? Wasting time. Utapoteza muda. Kwa sababu wakati utamaliza utakaa kujikuta unafanya nini? Unabaki miaka yote hakuna kazi. Mwafanya hivi, mwambie wenzako up. Up. Wewe unaenda kusoma tuseme nini? Economy. Unaenda kusoma nini tena? Science. Mwambie mwenzako hapa kuko vitu vyenye kielewa. Kwa sababu gani? Ukisoma vile kupata kazi, najua hapa Kenya ni vigumu. Si vile mimi nasema uongo? Lakini ukisoma budaktari, mudakika chache watakutafuta. Na uyamaliza nini? Na bado uyamaliza nini? Shule. Mwambie mwenzako wewe ayo, wewe ayo, wewe ayo. Sijui kama niko naeleweka, niko naeleweka, niko naeleweka. Niko naeleweka. Ameona watu wengi, wanafunzi wengi hawana makazi humu. Kisha wanadanganyisha sema, oh, Kenya hakuna makazi. Kenya kuko makazi, ni wewe mwenyewe tu. Kenya kuko nini? Kuna makazi, lakini ni wewe mwenyewe ndio ulifanya nini? Ulisoma masomo yenyewe haina kazi.
Hivi kwa utukufu wa Bwana. Sema amena. Eti tunaeleweka, naeleweka? Ni kusema Mungu iko na kuuliza uko wapi? Ya tatu ya mwisho, Adamu alipoteza kitu kinaitwa nini? Ajenda. Usipoteze ajenda. Maana Mungu alikuambia kitu, akakwambia wewe fanya hiki na mimi nitakubariki. Sijui. Wewe peke unajua, mimi sijui. Wewe unajua kwenye ulizungumza na Mungu wako. Sawa? Sasa Mungu kwa anakuuliza wewe are you? Unafikiri Mungu atakubariki kwa kusema? Mungu atakubariki kwa jina? Mungu atabariki kazi. Kazi yenye alikuitia. Sema amena. Mungu alikuambia ninakuomba ufanye hivi, usifanye hivi. Alikuambia au ulizungumza na Mungu, lakini angalia kwenye huko, angalia unafanya jinsi Mungu alikuambia. Sasa Adamu kwa sababu ya mediocrity, kwa sababu ya ignorance, Adamu akafanya nini? Akapoteza yeye mwenyewe ajenda yake kwa sababu ya ujinga ya Eva. Nataka nikuambie hivi, kuna neno moja niko najisikia ikuye, sijui kama niseme wala niache, lakini niko nasikia iko nakuja. Mnaniruhusu niseme kweli? Hamtanichukia kabisa. Basi hivi mnaniruhusu niseme, acha niseme. Ninataka nikuambie Adamu, yaani shetani alikuja kwa nini? Nataka nikuambie kwa nini Adamu alikuja, shetani alikuja kwa Eva, hakukuja kwa Adamu. Nataka kufunulia pale. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Kwa nini shetani alikuja kwa nani? Akamwacha nani? Nataka funua kitu pale. Mnisikie. Eva alijua kama ni kiumbe. Biblia inasema mwanamke, msinichukie, mniambia niseme eh? Niko naona sauti ziko naanza kwenda eh? Mwanamke naona mwanamke sauti ziko naanza kushuka eh? Si mlisema niseme? Wanaume niseme nisiseme? Sema. Ah, mimi niko nauliza wanaume, niseme nisiseme?
Sema.
Niseme? Niko naona wanaume sauti, mwanamke sauti zinaanza enda. Sasa alijua kama mwanamke ni kiumbe dhaifu. Na kweli mwanamke ni kiumbe dhaifu. Sasa alimpatia responsibility nani? Adamu. Hakupatia responsibility nani? Eva. Na ndio maana nataka nikuambie hivi, mwanamke anasimamishwa na mwanaume. Amenisikia hata neno huko.
Tumesikia.
Mwanamke anasimamishwa na nani? Hakuna mwanamke pasipo nini? Mwanaume. Acha nende kwa mnasikia. Hakuna mwanamke pasipo nini? Mwanaume. Kwa sababu mwanaume ni kichwa. Ndio. Amenisikia tena. Mwanaume ni nani?
Kichwa.
Sasa kama uko mwanamke haupendi kuongozwa na mwanaume, shetani ataingia atakudanganya. Na ndio maana shetani alikuja kudanganya Eva kwa sababu gani? Anajua kama Eva hawezi kuwa na responsibility. Ameanisikia hata nikuye. Eva hawezi kuwa na nini?
Responsibility.
Kwa sababu mtu wowote wa kiumbe kidhaifu ni lazima kiwe na responsibility ambayo inatokana na mwanaume. Na ndio maana Eva alidanganywa na shetani kwa sababu ni kiumbe kidhaifu. Shetani angekuja kwa Adamu angelimweza. Ameanisikia? Acha niende huko. Shetani angelikuja kwa Adamu angelimuweza. Sababu gani? Adamu ni kichwa. Mama, piga makofi na vigelegele kwa Mungu. Nikae. Nataka sema hivi. Niseme ni bado ufunuo iko nakuja, niko nasikia iko nakuja. Niseme.
Sema.
Na ndio maana sisi mnihurumie, lakini nimeona kitu kimoja hapa Kenya kenye nimeona, nilikiona, lakini niko nasema Mungu asaidie watu wa Kenya. Watu wa Kenya nimeona, siaona niko natembea mafasi. Hiyo kitu siyakiona. Mara mingi hapa Kenya nimeona responsibility ya uchungaji mnaipatia wanawake. Niseme niseme.
Sema.
Acha niache niende nje. Msinifukuzie hapa. Acha Niendelee. Hivyo vitu niliviona Kenya. Nimeshangaa. Bishop mwanamke. Pastor mwanamke. Mwambie mwenzako sema. Fanya hivi. Tufanye hivi sisi zote. Mimi si wahukumu, lakini soma Biblia vizuri. Msome Biblia yote. Ni mara usome Biblia. Kama uko msomaji wa Biblia, siaona nafasi kwenye mwanamke iko pastor. Anaweza fanya kazi zingine. Anaweza kuwa evangelist. Anaweza kuwa mtu mwingine, lakini mchungaji siaona. Siaona. Tuko pamoja? Kama iko basi utanichunga sasa, tutatoka unioneshe. Mwenyewe alikuwa kama mchungaji mwanamke. Utaniambia, utanionyesha niko pale, utanionyesha. Lakini sijawahi kuona. Wa evangelist wanaweza kuwa wachungaji. Wa ushers wanaweza kuwa wanawake. Mwa huduma zingine wanaweza kuwa wanawake. Na ndio maana Mungu amepatia responsibility tangu mwanzo. Tangu mwanzo alipatia kuchunga nini? Eden. Eden ni kanisa. Sawa? Mimi nauliza alipatia nani? Adamu. Hatuwezi kukataa kama sikuye kuwasema kitu msione vibaya, lakini mwanamke anaweza kuwa anaweza kuwa kiongozi, lakini lazima ashikiliwe na mtu anaitwa nani? Mwanaume. Hiyo ni nani? Doctrine yenu. Lakini sisi hatukubali ile. Sisi hatukubali mwanamke kuwa nani? Mchungaji. Anaweza fanya kazi zingine, lakini ya uchungaji hapana. Sawa? Lakini sikukuje kusema kitu chochote. Sikukuje kusema sema msione ule mtu wa Ubelgiji alisema kitu fulani. Nasikia hii kinakuja ndani yangu nizungumze. Biblia inasema mwanamke ni kiumbe kidhaifu. Sema amen. Eske tuko pamoja? Mwanamke ni nini? Na ndio maana shetani alikuja kwa nani? Mkiangalia Bible yote, watu wenyewe walijaribu wanaume ni wanawake. Tunasikilizana? Nikiwasabilia mtaona, mtashangaa. Adamu alijaribiwa na nani?
Mwanamke.
Mungu nasema. Ayubu alijaribiwa na nani? Nani mwingine?
Samsoni.
Samsoni alijaribiwa na nani? Ibrahimu alijaribiwa na nani? Tuko tunaenda pamoja? Wako wengi. Sawa? Kwa sababu gani? Mwanamke ni nature ya udhaifu. Mwanamke hawatasema amen sababu niko na mwanamke ni kiumbe kidhaifu, niko nazungumza neno la Bwana. Unichukie, uache, nitazungumza tu. Sawa? Sasa nataka nikwambie hivi. Kama uko mwanaume lazima ukue na uongozi, utii. Ndio maana Biblia inasema mwanamke afanye nini? Atii nani? Atii nani? Kitu kenye Adamu alikosa ndio kile kile niko nazungumza. Adamu alikosa kitu kinaitwa nini? Obedience. Mungu anawaambia msikule tunda ya mema na mabaya. Lakini mtu mwenye alikuwa wa kwanza disobey
Disobedience.
ni nani? Mnijibie ni nani? Asimuseme